Taarifa ya kwanza kabisa ni kuripoti kwamba majuzi yale tumeona Fatshi Béton Le Concasseur akiwa katika mazungumzo ya faragha na mtu anayehusika na masuala ya mambo ya nje, mshauri katika serikali ya Ubelgiji, wakiwa wanaongea. Lakini kwa taarifa ambazo tumepewa za mpenyezo kutoka watu wa karibu sana na Fatshi Béton Le Concasseur, wakati tunafukunyua fukunyua, tulipotaka kufukunyua kutaka kujua waliongea nini hapo, ya kwanza ilionekana Fatshi Béton ndiye aliyepewa mwaliko, invitation ile kwa ajili ya kwenda kuongea na jamaa yule. Na Fatshi alipofika pale, ya katika fukunyua yetu imekwenda kupata ripoti ya kwamba Fatshi Béton alikuwa anazungumziwa na yule bwana mkubwa kuhusu habari za kukaa na amani na rais mstaafu ambaye ni Joseph Kabila. Hizo ndizo taarifa ambazo tumezipata kwa awali kwamba yule bwana alikuwa anamwambia Fatshi Béton kwa nini akuze mgogoro sana baina yake yeye na rais mstaafu Joseph Kabila. Kwa hiyo angejitahidi ili aweke mahusiano yake na rais mstaafu vizuri, waishi kwa amani, lakini pia amlinde na ampe heshima yake kama rais aliyetawala kabla yake na aliyemwachia madarakani bila vita na bila nini. Kwa hiyo hawana haja kuwa na mgogoro na yeye, amlinde, amweke kwa amani. Hayo ni baadhi ya mambo tuliyoyafukunyua na kuyagundua kwamba yaliongelewa kati ya wale watu wawili. Lakini sasa majibu ya Fatshi Béton kwa Mbelgiji yule hatukuyapata bado, hatukuambiwa na hatujawa naye. Kwa nini yule bwana aongee hivyo? Unajua, mara nyingi hizi nchi huwa zinatumiwa na sisi watu weusi tena. Yawezekana labda Fatshi, sasa hii ndio kama analize kidogo, yawezekana Fatshi anatamani akae na rais Kabila. Kama Fatshi anatamani akae na rais Kabila, maana yake rais Kabila ndiye alitakiwa aitwe ili aambiwe kwa ajili ya kujisogeza kwa Fatshi. Kwa hiyo katika kufanya analysis, wakati mwingine unaweza ukagundua kwamba yule bwana hawezi kujituma peke yake. Yawezekana kuna jambo amelisikia ama kwa Fatshi Béton au kwa Joseph Kabila, akaona au ameambiwa ama ameongea na mmoja. Sasa ndivyo hivyo anaanza kutekeleza, na hasa inasadikika yawezekana Joseph Kabila ndiye ana negotiate. Inawezekana Joseph Kabila anaweza kuwa ana negotiate kurejesha mahusiano yake na Fatshi Béton ili angalau kuangalia namna ambavyo anaweza akakae pia kwa amani ndani ya Kongo, arudi atoke ukimbizini, kwa sababu sasa hivi Joseph Kabila ni mkimbizi. Hawezi, mtu ambaye alikuwa anakaa Kinshasa ndio kwake, hawezi kwenda tena Kinshasa hata kama atakuwa ndani ya Kongo, kwa sababu kuna wakimbizi wa ndani, kuna wakimbizi wa nje. Yeye sasa hivi ni mkimbizi, hana uhuru wa kutembea ndani ya Kongo, na yeye ameshakuwa muasi kama Bertrand Bisimwa, ameshakuwa muasi kama Corneille Nangaa. Kwa hiyo popote ambapo anaweza kukamatwa atakamatwa kama muasi. Sasa inaonekana labda yeye Kabila ndiye ameingiza siasa hiyo, wapatanishwe na labda atulie ndani ya Kongo, apate nafasi na makao, ahesabiwe kama mkongomani mwenye haki ya kuishi kama mkongomani. Na yote haya yanaweza kutokana na nini? Watu wengi sasa hivi wanaogopa mikataba inayofanywa kati ya Kongo na Marekani, kwa maana kama mikataba hii itatekelezwa na ikaenda vizuri na Marekani akacheza nafasi yake kuisababishia amani Kongo Mashariki, maana yake vita havitaendelea. Sasa kama vita havitaendelea, maana yake sasa hawa wanaopigana vita katika Kongo Mashariki, sasa kama havitaendelea, sasa watafanya nini? Mwisho wa siku kutakuwa mawili, ama wabaki maeneo walioyakamata waishie hapo hapo, aidha pia waambiwe watoke. Hapo ndo tutaona kipi kitakwenda. Kama wataambiwa watoke maeneo walioyakamata, sasa wataishia wapi? Na yeye sasa mzee Joseph Kabila ataishia wapi? Kwa hiyo kwa vyovyote hali sio nzuri sana. Kama Kongo itafika mahala ikapata amani, maana yake watu wote walio upande wa waasi, maana yake wataisha vibaya. Hiyo ndio picha halisi. Ya, tukitoka hapo tuongee kuhusu habari ya Macron, alafu tunakuja kumalizia na usaliti wa Paul Kagame. Rwanda alikuwa aliwa karibu sana na Marekani, lakini pia Ufaransa na Uingereza. Ila katika nchi hizi Ufaransa, Uingereza, Marekani, Australia, Canada na Ubelgiji, hiyo Belgiki, kumetokea mpasuko ulio mkubwa sana. Naomba hapo nisikilize, ndipo palipo hii siasa. Kati yao kumetokea mpasuko mkubwa sana wa hizi nchi ambazo zilikuwa pamoja, zilitembea pamoja. Ukienda katika nchi ya Canada, zile public bus, haya magari yanayosafirisha watu mjini, city buses, huwa zinaandika yale mabango ya pale mbele kunakoandikagwa kule, ili basi linatoka sehemu fulani ni la kwenda sehemu fulani. Huwa kuna pia maandishi pale. Watu wa Canada wanasema kwamba mabasi mengi ya Canada yanakuwa yanaandika pale stand with Ukraine. Manake Canada Ni kama ina support Ukraine. Sasa Canada kama ina support Ukraine, maana iko pamoja na Uingereza, Ufaransa, Marekani, na hivyo ndivyo ilivyo. Na nchi kubwa mbili tatu zikisema zisapoti nchi fulani, huwa hazifanyi kila mtu kivyake, huwa zinakaa kwanza kikao kwa pamoja, alafu zinaanza kushare, tutasapotije, wewe utasimama upande gani, wewe utasapoti upande gani, kama ni silaha mimi nitasapoti silaha gani, wewe utasapoti silaha gani. Kwa hiyo wanafanya vikao kwa pamoja ili kuona wanasapotije ili kuweza. Sasa vita vya Ukraine viliingiwa na mushikeri baada tu ya Donald Trump kuingia madaraka na yeye kusema kwamba ametumia gharama kubwa kuisapoti Ukraine, askari wake wengi, makombora yake mengi makubwa makubwa na vifaa vingine vingi na teknolojia nyingi ambayo anaisapoti Ukraine, haoni kama anapata faida inayolingana na matumizi anayoyafanya. Alisema hivyo Donald Trump. Lakini pia akasema Donald Trump, uwezekano upo wa kumaliza vita vya Ukraine na Russia bila kupigana, inawezekana wakazungumza na vita vikaisha. Kwa hiyo yeye Donald Trump, mtu ambaye apendagi ushauri wa mtu, huwa anaripuka na vya kwake na anatekeleza moja kwa moja. Akawa kama amejiondoa katika vita vya Ukraine kuisapoti Ukraine, na akawa anasema kama atasapoti Ukraine labda afanye mkataba wa moja kwa moja na Ukraine yenyewe, yeye Marekani afanye mkataba na Ukraine, ajue atafaidi nini ndani ya Ukraine, wamalizane, sio kama vile wanavyofanya kusaidia Ukraine kwa mkumbo kwa wote kwa pamoja. Alivyojichomoa ule Umoja wa Ulaya na nchi zingine zinazosupport Ukraine ziliyumba sana, mpaka Ukraine yenyewe ikasema hapa nitafia kwenye mlango kama vile mende. Sasa kilichotokea ni kwamba jambo hili hili baada ya kule kuvurugana hizo nchi, Ukraine kusaidiwa na nchi hizo kwa ajili ya kupambana na Russia, wakawa makundi, ndilo ambalo limetokea pia ndani ya Kongo. Nchi hizo zilikuwa ni bande yao, maanake ni nchi ambazo zinaelewana hivyo, kama wanaiba wanaiba pamoja. Kufika Kongo, Marekani na makampuni ya Marekani yameonekana kuingia kwenye mikataba sasa na Kongo kama makampuni ya Marekani, kama makampuni yanayomilikiwa na watu wa Marekani, bila kukaa na hizo nchi kwamba twende dikaje Kongo kwa pamoja. Sasa jambo hili nalo pia limekuja kuleta mpasuko katikati ya hizo nchi pia. Kilichotokea Ukraine pia kimetokea Kongo. Marekani amejipasua na kufanya mambo yake binafsi ndani ya Kongo. Matajiri wa Marekani wamejipasua na kuendesha miradi yao na mikataba yao binafsi ndani ya Kongo. Kwa hiyo Ufaransa imekuwa pembeni, Uingereza ni kama imekuwa pembeni, Australia, Canada, manake kama napo pia pamepangaranyukana. Kwa kuparanganyukana huko sasa, huyu Rwanda ambaye alikuwa ametegemea sana Marekani katika hili, na Marekani anaonekana sasa kama vile kutaka kuangukia kidogo upande wa Kongo, atafanyaje? Rwanda akaona adumishe mahusiano yake sana na Ufaransa, kwa maana Ufaransa mpaka sasa hivi anaonyesha kusimama bado vizuri na Rwanda katika namna ya kuikomoa Kongo. Sasa kilichotokea sasa, kwa kuwa Kagame yupo na yeye mbioni, yupo na pilika pilika za kutafuta atasaidiaje masilahi yake, ataokoaje uhai wake, ataokoaje serikali yake, sio Rwanda, ataokoaje utawala wake, ndicho kitu anachokihangaikia sana. Hivi ninavyoongea na wewe tarehe leo 7, Paul Kagame yuko Ufaransa, ameenda kuonana na Emmanuel Macron. Ameenda kufanya nini? Nisikilize sasa. Nchini Mozambiki. Mozambiki ni nchi ambayo inapakana hapo na Zambia, inapakana hapo na Namibia, ni hapo chini tu kidogo. Kuna vikosi vya kutosha vya Rwanda. Hivi vikosi vilivyoko Rwanda havipo kule kufanya uasi kama ambavyo viko ndani ya Kongo kupitia mgongo na jina la M23. Ni vikosi ambavyo vimewekwa kule Mozambiki kwa maana ya kusaidia usalama, kwa maana ya kusaidia majeshi kama kawaida, kama vile ambavyo vilivyokuwa EAC ndani ya Kongo, vile vile vilivyokuwepo majeshi ya MONUSCO. Kwa hiyo majeshi ya Rwanda yako mengi kule. Sasa yale majeshi ya Rwanda yaliyoko kule Mozambiki kwa ajili ya kutuliza ghasia, masuala ya uasi na usalama kule, kusaidia kule Mozambiki. Tarehe 3 mwezi wa 5, leo tuko tarehe 7, tarehe 3 mwezi wa 5, moja kati ya msafara wa haya majeshi ya Rwanda walipotoka wa maeneo kwenda maeneo, waliingia kwenye ambiscade au waliingia kwenye ambush. Walivyoingia kwenye ambush wakapigwa. Walivyopigwa walikufa wa kutosha. Baada ya kufa, hivi leo hii tarehe 7, ambayo maiti hizo za RDF kutoka Mozambiki zinatoka kule, watu ambao wanaitwa katika taifa mashujaa, watu wanaowakilisha nchi, wanasafirishwa kutoka Mozambiki kuletwa Rwanda. Yeye anapishana na hizo maiti, maiti za wafia nchi, Maiti za wanaosema watetezi, maiti za mashujaa wa nchi zinaingia nchini, na yeye Kagame anapanda ndege anaenda Ufaransa. Maana yake wanapisha pesa wanazolipwa anakula yeye, yeye anaenda Ufaransa. Nitakwambia anakwenda kufanya nini Ufaransa, nitakwambia. Hili jambo kutokea, Kagame alishauriwa, kwa maana hizi maiti hazijaletwa Rwanda ghafla, ni ratiba ilipangwa na serikali ya Rwanda. Hao waliokufa hao waje, watakuja tarehe fulani, logistic yote inajulikana, watadema saa fulani saa fulani inajulikana. Kagame ameshauriwa, hapana mheshimiwa, tungepokea kwanza hii miili ya wenzetu, alafu baada ya kuipokea ndio uende, labda inaweza kaleta heshima. Amewaambia pumbavu zenu, mimi nikose kwenda kufanya mambo ya msingi kwa sababu ya hao waliokuja tu, kwa sababu wameisha kufa. Kuna nini tutakachokifanya kitakachorudisha uhai wao? Kumbuka kama majeshi ya Rwanda yanapigana ndani ya Kongo, sio kwamba yeye Paul Kagame analipa yale majeshi, hapana. Kwa kuwa ni mipango ya hawa Wafaransa na Waingereza kupiga Kongo ili waendelee kupora. Kwa hiyo wao walimwambia Paul Kagame, tutakulipa, sababisha hii fujo, vifaa tutakupa, pesa tutakupa ya watu wako hao. Kwa hiyo kila askari anayekufa ndani ya vita hivi, ndio kitu kingine ambacho nataka niwaambie hapa, mzingatie. Askari amekuja akakutendea matendo maovyo, askari, alafu ukasema hawa makabila yote 400, 400, 445, sijui 450 yote anatuchukia. Hapana, kama makabila mengine angekuwa anawachukia, msingekuwa mnakaa nayo maeneo mamoja. Maana yake vita vya ukabila ndo vingekuwepo, na mngeuana sio tu kwa bunduki, mngeuana tu hata kwa mapanga, hata kwa majembe na mashoka. Ndivyo vinavyokuwaga vita vya ukabila. Kagame asiwadanganye, tokeni kwake. Mpango huu wa Rwanda kupata wahamiaji haramu kutoka Uingereza ulikuwa umekwisha kuiva kabisa na ukawa umefikia stage ya kabla ya mwisho, kwa maana stage ya mwisho ni wahamiaji kuingia na kufika ndani ya Rwanda, na hilo ndilo lilikuwa limebaki tu, kwa maana hoteli, nyumba za kufikia, wafanyakazi wengi walikuwa wameshaajiriwa maeneo mbalimbali. Na mpango huo baada ya Uingereza kuingia kwenye uchaguzi, pia kubadilishwa utawala wake, mpango huo ukaja ukabomoka au kuweza kufanikiwa, ule wa Rwanda kupokea wahamiaji haramu kutoka Uingereza. Ni jambo ambalo katika serikali ya Rwanda ya Anko ulileta kabisa kuvunjika moyo, uliathiri vitu vingi sana, uliathiri matumaini ya watu wengi sana. Wakati mwingine hata nyumba zilizojengwa za mahoteli hivi ni kama magofu, hayana watu wa kukaa ndani yake, na vitu vingine vingi vingi viliharibika, kwa maana alikuwa amepewa ofa kubwa ya pesa nyingi ambazo angelipwa na angekuwa anapewa na serikali ya Uingereza kwa ajili ya mpango ule. Ila mimi niliwahi kusema kwamba ule mpango sio rahisi kutekelezwa kwa sababu ya, nilitoa sababu mbili. Sababu ya kwanza nilisema hivi, ule mpango haukukaa katika kusaidia watu, lakini Rwanda anaufanya mpango ule kwa namna ya kisiasa. Wazungu hawakuwa wanalifanya lile kisiasa, lakini Rwanda anapolishawishi litekelezwe kwake, yeye alikuwa anaenda nalo kisiasa, kwa maana ya kwamba hata kama alikuwa anawaomba wale wahamiaji, yeye alikuwa anaomba kwa wazungu, ana present nia ya kuwasaidia, lakini ndani yake alikuwa na agenda awatumie watu wale kwa namna ya kisiasa. Kwa hiyo hilo moja nililisema, lakini pia jambo la pili nikasema kwamba kwa kuwa linakwenda kirwanda kisiasa, lakini pia anayelisimamia jambo lile katika serikali ya Uingereza analiendesha kama yeye, kwa kuwa ni sekretari mkuu, katibu mkuu wa nchi wakati ule alikuwa na asili ya Kisomalia, na kwa kutumia asili hile akaitengenezea na yeye katika kuoana na Hima Empire. Kwa hiyo akawa analitekeleza kwa mapenzi yake, kulisukumizia sana na sio kama kulibeba kiinchi zaidi. Lakini alipokuja kuingia Mwingereza asiyekuwa na asilia, akaja kuona mpango ule kama hauna mashiko sana kiserikali. Kwa hiyo na pia Rwanda ikaja kuonekana ipo kwenye mushkeli wa vita, pamoja na kwamba inaficha, lakini mgogoro wa Kongo na Rwanda ukawa nao pia sababu kubwa kuona hapana, kwa nini tupeleke watu huku huku wakati nchi ya Rwanda inaonekana haiko stable, haina utulivu wa kisiasa. Hilo nalo likaja likavuruga. Lakini pia benefit ambazo wazungu walifikiria, pamoja na kwamba watakuwa wanaipa Rwanda hela kwa ajili ya wale watu kuwatunza. Sasa Taraji pia kupata faida kutoka kwa Rwanda kulingana na madini na vitu mbalimbali, lakini vita vilivyokuwa vinaendelea, migogoro, kesi za hapa na pale kuhusu madini, wakaja pia kugundua hata kile walichokitarajia kukipata kwa baadaye hawawezi kukipata kwa sababu tayari madini Rwanda ameshaonekana mwisho. Kwa hiyo vitu vyote vikawa vurugeni vurugeni, dili lile likafanyaje? Likaharibika. Sasa lile dili lililoharibika, rais wa Rwanda baada ya Donald Trump kuingia madarakani ametangaza Trump kwamba atadeport, ni maana kwamba atafurusha, atafukuza wahamiaji haramu, watu walioingia katika nchi ya Marekani kwa njia ambazo haziko rasmi. Hao ni wa kwanza. Lakini pia wa pili, watu ambao wamekaa katika nchi ya Marekani wakawa na kesi mbalimbali kule mahakamani. Manake hawa kwa mujibu wa Donald Trump ameona ni watu ambao hawana CV ya kukaa Marekani, nao pia amesema atawafukuza katika nchi ya Marekani. Sasa baada ya Donald Trump kusema hivyo, na mpaka sasa hivi ameshaanza kuwafukuza baadhi ya watu. Sasa Rwanda amepeleka maombi yake katika nchi ya Marekani kwa serikali ya Donald Trump kumwomba kwamba wale watu ambao ni wahamiaji haramu ndani ya Marekani anaowafukuza ampe yeye Rwanda, wale watu wakae Rwanda wapokee, au anawafukuzia Rwanda. Kwa hiyo hata kama ni wa Marshababu huko, watu wa kujiripua, watu wa Lebanon wapi, sijui wa Cambodia, sijui watu Mexico, wote wanaohamiaji haramu, yeye Rwanda ite apewe awapokee. Kwa lugha nyingine, watu waliotapikwa na nchi nyingine, manake matapishi, vitu ambavyo watu ambao wamekataa kukaa ndani ya tumbo la Marekani kwa sababu ni watu wachafu, ni wabaya, hawana CV ya kukaa ndani ya Marekani. Marekani amewatapika. Yeye sasa ndo anasema unipe matapishi yako. Linaweza likawa zuri kwa mtazamo wa wanasiasa wa Rwanda, lakini pia kwa mtazamo wa wanasiasa wengine wa Rwanda nao pia wanaliona jambo hilo sio jema. Watu ambao kwa nchi ya wenzako wanaonekana ni hatarini, hawana utaratibu wa kuishi, ni watu wakorofi, ni watu wasiofuata kanuni na taratibu za kukaa. Mwenzako anapowafukuza wewe unasema ndo wazuri kukaa kwangu. Manake Paul Kagame anaitengeneza Rwanda kama nchi ya wahalifu, anatengeneza Rwanda nchi ya watu wasiokuwa na utaratibu wa kuishi na watu wengine. Hiyo ndiyo tafsiri ya jambo hilo. Katika uchambuzi wa siasa inaonekana kwamba hayo yote ni Paul Kagame anatafuta ni namna gani anaweza kujenga mahusiano ya karibu na Marekani, ni kitu gani atakifanya ili kionekane bado kuna ile relation solide kati ya Rwanda na Marekani. Kwa maana hili linaloelekea kufanyika Kongo na Marekani, mikataba ya madini na nini, ili Kongo iwe karibu sana na Rwanda. Kwa hiyo Rwanda na yeye kwa vyovyote kisiasa lazima atafute namna atakayoifanya, njia yoyote atakayoifanya, ili pia aendelee kuonekana na yeye ana mahusiano ya karibu na Marekani kwa jambo lipi. Kwa hiyo ndio kama hayo yote. Waziri wa mambo ya nje aliulizwa na RFI au Ufaransa kuhusu mpango huo, alikubali na alikiri mwenyewe kwamba ndio wako kwenye mchakato huo. Mchakato huo haujafikia hatua ya mbali ya kuelezea watu tumefikia hapo, lakini bado yupo kwenye hatua ya awali. Kwa hiyo wapo kwenye mazungumzo ya mapema sana, na walianza mazungumzo hayo baada ya Trump tu kupita na kuapishwa kuwa rais wa Marekani, na wao wakawa na wazo hilo na kusema waongee naye, na wameanza mchakato huo. Hilo liko hivyo. Mimi ni shauri ndugu zangu wa Nyarwanda, sote ni Waafrika. Mimi sio mzungu, mimi ni Mwafrika, ni ndugu yenu, mimi ni ndugu yenu. Pamoja na kwamba nchi ya Panama iliwahi pia kuomba wahamiaji haramu kutoka Marekani, nchi kama ya Costa Rica na yenyewe pia iliwahi kuomba wahamiaji hao haramu ya Panama, Costa Rica, lakini pia hata Ecuador nayo pia iliwahi kuomba nchi ya wahamiaji haramu kutoka Marekani. Ukiangalia historia ya nchi zote hizi zinazoomba hizi, ni nchi ambazo maisha yao ni ya chini sana. Kwa hiyo wanapoomba ni kutegemea bule bumisaada budogo Marekani labda anazokuwa na utoa ili busaidie nchi. Ila mimi niseme hivi, kama Rwanda inaweza ikawa na viongozi wa siasa wasiokuwa na siasa za kiukabila, siasa za mfumo dume, za kujipendekeza wao wenyewe viongozi, Kongo iliyopo pale, Tanzania, Zambia, Burundi, hizi nchi kama zinaweza zikaishi kwa amani, zikaishi kama ndugu. Kongo na Burundi huwa wanaishi vizuri, hawana tatizo. Kongo na Tanzania hawanaga tatizo. Kongo na Kenya hawanaga tatizo, na Zambia. Kenya imetokea ya William Ruto baada ya siasa yake kuingia uchafu kichwani. Rwanda inaweza ikaishi vizuri sana, na hata viwanda vilivyopo vya madini vilivyojengwa na Qatar na nchi zingine bado wanaweza kukafaidi hata Madini ya Kongo na kazi zikawa nyingi. Kongo na Rwanda waka exchange kama zamani bila shida, na maisha yakaendelea bila kuomba kula uchafu unaotapikwa na nchi zingine. Huu ni ufukara. Maanake kama mwenzako anakula anavyovitupa uchafu, ametafuna miiba mifupa ametupa, wewe ndo nasema unipe mimi ndio kiwe chakula changu. Ni ufukara na madharau ya ajabu. Sisi tusingetamani nchi ya Afrika kuwa na tabia hiyo, watu wanaokataliwa ndani ya nchi zingine kwa sababu sio watu wazuri, wewe ndo unanyoosha mkono, nipe mimi niwachukue wawe wa kwangu. Unakula matapishi ya mwenzako, unakula uchafu, mavi ya mwenzako anatupa, wewe unaenda unalamba, ndo mazuri kwako. Singependa sana hivi. Ndugu zangu wa Nyarwanda, tushawishi serikali yetu ya Rwanda isikubali watu wa namna hiyo, haileti heshima hata kidogo. Kongo ina madini mengi, tukiishi kwa amani tutayafaidi.